Ni wauzaji wa magari, lakini sio tu magari, ni kampuni ambayo tuseme imeleta ukombozi Tanzania kwa sababu ya huduma zote za magari. Kush Motors ni kampuni ambayo inajihusisha na magari, na leo officially mimi ndio ambassador wao wa hii kampuni. Kwa hiyo I'm happy to be with you guys.
Welcome to Khushi family.
Thank you so much. Thank you so much.
Happy to have you on board.
Na mambo mengi sana ya kuelezea Kush Motors kiukweli kweli kabisa, kwa sababu nilikuwa najaribu kuongea na wakurugenzi hapa na mabosi zangu, niwaambie what's so special ambacho mko nacho. Nadhani mnaweza mka take over kwenye Tanzania kwenye hii tasnia ya uuzaji magari. Wakasema sisi tumefanya uwekezaji Tanzania sio tu kwa sababu ya kuuzia watu magari, kwa sababu ya ku make sure kila mtu anamiliki gari, kuhakikisha wanauza kwa bei nafuu kabisa, gharama affordable. Lakini pia the good news is like hata watu ambao wana showroom zao za magari wanaweza kuja kuchukua magari hapo wakauza sehemu nyingine. Bei zetu hazifanani, yani hazitofautiani like na labda wauzaji wa Japan, whatever whatever whatever. As you see this work hapa tuna sehemu tofauti tofauti. Jamaa hao wana branches tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti. Unaweza kuona hapa kuna Kampala, kuna Nairobi, kuna sijui Kisumu, Dar es Salaam ndio tuko hapa. You understand? So kiukweli Kush Motors ni kampuni ambayo inaweza kuleta ukombozi sana kwenye hii tasnia ya uuzaji wa magari. Kwa hiyo mimi nataka kuambia na nawapa hii taarifa kokote ulipo, kama unaona kabisa unataka kumiliki gari, njoo Kush Motors. Karibu Kush Motors tukuhudumie. Una kila haki ya kupata gari affordable Kush Motors. Karibuni sana.
Okay.
Yeah.
Location ni wapi?
Hapa ni Kinondoni Morocco, by the way. Kinondoni Morocco. Ukifika hapa tukiweka location Kush Motors unafika moja kwa moja by the way.
Okay.
Yes.
Sawa, hii ni deal yako ya kwanza na pengine baada ya kupost labda kwenye Instagram watu wakasema oh, Lavalava labda pengine anaenda kuintroduce lebo yake mpya na nini na vitu kama hivyo.
Yeah. Jambo lililotuleta leo hapa ni kuhusu Kush Motors. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna maswali mengine machache kidogo nitazungumza. Yes, kwa sababu najua mna hamu ya kusikia vitu vingi sana, so niko tayari kuwasikiza.
Sawa. Official sasa hivi Lavalava hayuko ndani ya WCB na tutaka kusikia kauli yako hiyo, lakini pia tunataka kufahamu Lavalava sasa hivi yuko wapi, anafanya nini? By the way, umejificha muda mrefu na kwenye page yako ya Instagram siku nyingi huja post kitu chochote. Lavalava yuko chini ya lebo gani na official ni msanii ambaye anajitegemea?
Kiukweli sasa hivi najitegemea kama ulivyosikia kiongozi wetu alitupa nafasi like wasanii tuweze kujitegemea, na mimi kama mmoja wapo kupewa hiyo offer ya kujitegemea, namshukuru sana. Kwa sasa hivi rasmi niko na timu yangu ya Bite Gang. Unajua sio ngeni, watu wengi wanajua Bite Gang kitambo nimeintroduce timu yangu, lakini nilikuwa nashindwa kuipa nguvu kwa sababu nilikuwa tayari niko chini ya timu ya kampuni fulani. So now officially niko Bite Gang na mimi ndio CEO na kila kitu kitakuwa sawa, taarifa zote nitawapatia. Nashukuru mmekuja kwa wingi huu, kwa hiyo kila kitu ambacho kinaendelea nitawapa update. Yes.
Sawa, la kwangu bila la mwisho, uhuru ambao pia bosi wako alikupa Diamondplatnumz alizungumza kwenye moja kati ya press kwamba sasa hivi Lavalava ni msanii ambaye pia anajitegemea na alitaka kukupa push.
Yeah.
So far kwa kauli yake ambayo alizungumza, kuna mkwanja wowote ambao wamekupa sasa hivi unaenda kujitegemea?
Mimi niseme tu nafasi aliyonipa ya kuto kunitoza chochote, kuto kunilipisha chochote, ni kitu kikubwa. Ile posho mimi nadhani tu alikuwa anatania, labda pengine alikuwa anamaanisha kama ilivyokuwa mnaichukulia, lakini kama itatokea sio kama anataka kunipa mimi nitampa. Mimi hata kama nitakuwa na hela kiasi gani siwezi kumzidi tajiri. You understand? So kama itatokea atanipa, nitapokea, lakini kwa sasa bado hajatokea.
Unapata Motors wamesema wanatoa fursa kwa vijana. Ni fursa gani hizo vijana wanapata kutokea Kush Motors?
Fursa ziko nyingi kwa sababu unaweza kuona kampuni yetu ni kubwa. Tanzania tuna watu wanafanya mechanics, unaelewa? Unajua Kush Motors sio tu kukuuzia gari. Wao wanaweza kukupatia gari wakakupa pia warranty ya miezi kadhaa kuitazama, kama itakuwa na hitilafu yoyote itarekebishwa na wafanyakazi wa Kush Motors. Kwa hiyo kuna watu wa mechanics hapa watakuwa wanakuhudumia na vitu kama hizo. So watu wote ambao wako mtaani ambao wanajua kabisa wana uwezo wa kutengeneza magari vizuri watawapa fursa. Hata kama pia itatokea like wana uwezo lakini kuna baadhi ya vitu kuna mafunzo wanahitaji, watasafirishwa kwenda nchi tofauti tofauti kupata mafunzo. DJ Juki, thank you so much for coming.
Okay.
Uh-huh. Yeah.
Sawa, Lavalava dili la kwanza pia kama nitakuwa sikosei tangu utoke WCB, na nataka kufahamu pia ili umesaini mia ngapi, kwa sababu zamani ilikuwa inasemekana kwamba pengine ukipata 100 kuna 30 tu zinakuja kwako, zingine zinaenda kwenye management.
Yeah.
Hii umeokota yote Lavalava?
Sio vizuri kutaja, lakini kwa wingi huu na kwa ofisi hii na kwa rangi hizi, nyinyi mnaelewa.
Yeah, man, yeah, tunashukuru Mungu kweli.
Okay.
Sasa hivi mtu akitaka kufanya kazi na wewe upoje pia kisanaa, kwa sababu mfumo umebadilika labda?
Hapa kiuhalisia nimekuja kutangaza jambo langu pamoja na Kush Motors partners wangu, lakini kwenye Instagram yangu so far nimeweka kama maelekezo kidogo, kuna emails pale, kuna namba, unaweza ukaniuliza chochote, unaweza ukanitafuta huko. Japokuwa kama wiki mbili mbele, wiki moja nitaanza kufyatua vitu vyangu sasa. Hapo
Oh, sorry kidogo, Lavalava, moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo ni watu wanakuattack sana kwenye mitandao baada ya wewe kutoka WCB, wasema oh, Lavalava ametoka WCB, shughuli yake ndio inaenda kuisha kwenye muziki wake, na tutegemee kabisa hatutamuona Lavalava kama by the way tunaona baadhi ya wasanii walikuwa WCB, mtu kama Rich Mavoko alitoka WCB then nika shughuli yake imeisha. Wanasema kwamba Lavalava shughuli yake imeisha. Unawaambia nini wao?
mimi ni mmoja ya msanii ambao hayo maneno nimekutana nayo muda mrefu sana. Lakini mpaka unaona mpote hapa kweli, unaona kuna kuisha shughuli hapa. Shughuli ndio kwanza inaanza. Shughuli ndio kwanza inaanza. Kwa hiyo mimi wanaozungumza, by the way, mafans wangu nawapenda sana. Unajua ukiona upati comments kama hizo ni kama hauna kitu. Kwa mimi mashabiki zangu wananipenda sana na kiukweli nawashukuru, wamekuwa hawanyamazi. Kila kitu ambacho wanakiona kuhusiana na mimi wanasema. Wanaposema wao na mimi tunapata, anaona ah, okay, watu wanajua nitafeli, basi subiri nitawaonyesha. Taachia mawe mengi sana mzee wangu.
Sawa. Kama tukija kwenye Kush Motors hapa pia, umedili na wasanii wenzako, umekaa nao sana. Labda kama ikikupendeza utajie wasanii kadhaa ambao wanahisi hawana magari mazuri, wakija hapa sasa ndio watakuwa wasaa wao kupata magari mazuri pia.
Ah, Dulla Makabila range yake sitaki. Naanza na huyo kwanza. Dulla Makabila range yake sitaki. Meja Kunta Alfadi yako sitaki. Unaelewa? Kiukweli wasanii bwana magari makali, mimi sikufichi. Mimi nimejitahidi, yule na mpira wangu mmoja nikiufunuaga, unajua nikipitaga sehemu. Lakini sasa hivi sasa nitawaonyesha. Lakini nawakaribisha wasanii wote. Ukiiona kabisa unataka gari kali, njoo Kush Motors. Mimi nitakusaidia hata kama una kiasi chako kidogo. Hizi bei zetu ni affordable na uzuri tunaweza kuangalia hali yako na tukajua tunakusaidia vipi. Kwa karibu sana Kush Motors. Wasanii njoeni, msiogope.
Tuitoe shaka kwa baadhi ya wasanii ambao kwa sababu ulikuwa kwenye lebo ambao pengine wasanii wengine walikuwa na hawako sawa, mfano Konde na lebo zingine, watoe shaka wasanii hao pengine kuja kufanya kazi na wewe kwa Kush Motors pia ni rahisi, hakuna tena zile haters ambazo ziko kwenye lebo yako ya zamani.
Haters kwanza ilikuwa hamna, usiweke mambo ya haters. Lakini kufanya kazi tunafanya sasa hivi, unajua tuko free na nini, hamna masharti magumu sana. Unajua lengo ni kufikisha sanaa mbali. Kwa hiyo kama kuna sehemu ya kushirikiana watu waje tushirikiane. Kush Motors pia wapo, tutashirikiana nao kwenye vitu tofauti tofauti. Yeah.
Pia mashabiki zako wanatamani kufahamu kwamba kipindi unatoka WCB ni mkataba wako uliisha au wewe uliomba kuondoka au lebo yenyewe ndio iliomba wewe uondoke au kuna vitu gani viliendelea? Maana kuna minong'ono mingi sana.
Mkataba wangu kimsingi haukuisha, lakini ulikuwa unakaribia kuisha. Umeelewa? Ulikuwa unakaribia, ulikuwa tumebakiza tu kama miezi kadhaa, ama sio mwaka hivi kama hivyo, lakini kilichotokea ni kwamba ilifika wakati tu management ikaona washakuwa wakubwa sana, wakaturuhusu twende bila kutoza chochote. Sisi tunawashukuru kikweli. Yeah.
Kuna nini kinaendelea kati yako na kuna nini kinaendelea kwa producer yako Pablo?
Pablo ana matatizo kidogo ya kutokulala. Nadhani kazi nyingi, tunafanya kazi nyingi, so ambao tu apumzike kwa siku kadhaa atakuwa sawa. Nyuma sio kiafya, unajua ukiwa ulali kwa wakati nayo. Yeah, kwa hiyo hivyo.
Kwa nini unahisi amepost na Instagram?
Unajua wale wanatafuta na watu wengi. Mnaweza kukuta kuna watu wanataka kufanya naye kazi, naona kama wanazingua, naona kama ukikataa wanazingua, labda hapati feedback nzuri. Kwa hiyo akiweka ujumbe kwa watu wote, watu wanajua kwamba okay, mzee anapitia kwenye hali hii, tumsubirie mpaka muda kadhaa, tutaendelea na kazi. That's it.
Okay.
Yes.
Tutegemee collab na wasanii ambao pia walitoka WCB.
Ah, nyingi sana. Nyingi sana. Bro, yani ukizungumzia nyimbo kaka nyingi sana.
Harmonize, Rayvanny.
Yani ukizungumzia ngoma mzee wangu, nafyatua ninafanya na nyimbo na kila mtu.
Okay.
Yeah man.
Okay, all the best mzee wangu.
Thank you so much. Thank you so much.
Taratibu.